Saa hizi Ruto ukiongea mambo ya ukweli anakuja na kukamata. Wanakushika, wanakufinyafinya huko, hatuziongee. Na ile kitu ambayo nasema ni ukweli. Watu yangu, wacha niwaambie watu ya Likuyani, mimi ebwe ni bawelo mulamu mbele ya Mwenyezi Mungu, sijawahi hata kuchukua hata ndururu kutoka kwa Ruto. Hata ndururu. Nikikuwa DC, nikikuwa county commissioner, hata saa hizi mbele ya Mungu ambayo ako hai, sijawahi kuchukua ndururu kwa Ruto ama mtu wa Ruto, na sitawahi. I will never. Sitawahi. Sitawahi. Na hata Ruto, hii Trans Nzoia yetu hakuna mradi hata mmoja ametufanyia. Zero. Lakini wakati wanaitisha ushuru, sisi wote wanalipa ushuru. Wakati wa kuleta maendeleo wanasema huyo kwa upinzani haupewi chochote, huyo kwa serikali apewe kitu. Mbona waseme kwamba watu wenye wako kwa upinzani pia wasilipe ushuru? Ndio balance vizuri, si ndio? Mimi niko under surveillance 24/7. Nafuata na wale watu wa NIS, huyu jamaa alikuwa anaongea. Wananita, hata nikienda kwa choo wanajua natembea kwa choo. Nikipiga simu wanasikiliza simu yangu 24/7. Wanasikiza. Hata unaongea tuna msichana bwana. Wanasikiliza. Mimi sijawahi, wala ambao wamekula pesa ya Ruto watuambie, maana labda wako na uhusiano huko wanajua inaendelea namna. Mimi sijawahi. Leo hii wakisema kwamba wala ambao wamekula pesa ya Ruto wakufe wote, mimi sitakufa. I'll be alive and I'm swearing before God. I have never and I will never. Nikikuwa county commissioner kule Narok, na mimi naona Wamasai ati wameenda kwa UDA. Hao Wamasai nikiokoa msitu wa Mau, Ruto alikuwa deputy president. Alikuwa ananipigia simu kila jioni kutusi mimi. Sema nimefanya makosa, we are going to sack you, you are going to do what? Naambia fine, you want to sack me, I was not born a county commissioner, life must continue. And not every Kenyan is a county commissioner anyway. And they are surviving. Uhusiano yangu ilikuwa mbaya, mpaka saa hizi ni mbaya, na mimi sitaki ile ya madharau ya kwamba sisi Waluhya tuongea umoja ya Waluhya ni makosa, Natembeya anashikwa. Lakini wengine ukienda kule kwa wao kwa Kalenjin kule kiongozi yao ni Ruto, si ndio? Ukienda kwa Jaluo kabla mheshimiwa na Raila akufe alikuwa kiongozi wa Jaluo. Ukienda kwa Wakamba kuna Kalonzo Musyoka, si ndio? Sisi Waluhya wameweka watu wawili huko mbele, maziwa lala wawili. Wawili. Hao majamaa hata ukiwauliza atoe mtoto mmoja hata jirani yake kule nyumbani mmoja ambaye amelipia fees mmoja, hawezi sema. Hamna wako. Lakini wakati wakihesabu kama Waluhya wako ndani ya serikali, wanasema huyu ako kwa serikali, huyu ako Waluhya, wanalalamika namna gani? Those positions ambao ziko useless, we do not need them. Hatutaki. Na yule ambaye atakuja hapa kutafuta kura hapa kwetu 2027, utakuja na formula. Maana hii ni mlango tunaweka kwa nyumba yetu. Utakuja kuknock, utakuja kuingia ni kama unaenda kwa choo. Utaknock.